Dunia imefika kwenye sehemu ambayo watu wamekuwa wakichanganywa na vitu mbalimbali vinavyoendelea, kiasi kwamba imekuwa ni vigumu kuweza kumjua nani mkweli, nani mwongo, nani mzuri, nani mbaya. Na hili limetokea baada ya video ya ngono au video ya utupu ambayo ilikuwa inaenea kwenye mitandao ya kijamii, na kwenye video hiyo anaonekana mtu anayefanana na Bishop Gwajima. Na baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kama moto kwenye majani makavu, Bishop Gwajima aliweza kusimama na kukana kabisa kwamba yeye siye aliye kwenye video hiyo, bali ni teknolojia pamoja na editing zimetumika ili kuweza kumchafua na kumpunguzia sauti ili asiweze kuongea mambo mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Baada ya kutokea kwa kitu hicho, tukaingia kazini kuweza kufuatilia sehemu mbalimbali ambazo tunahisi zinaweza kuwa zimehusika kwa namna moja au nyingine kuweza kumchafua Dr. Gwajima, endapo ni kweli kwamba video hizo ni za kutengenezwa. Na lazima tukubali kwamba video zile kama ni za kutengenezwa, basi ni teknolojia ya hali ya juu ambayo mtu mwenye fedha nyingi anaweza kuwekeza ili video hiyo itengenezwe. Moja kwa moja kwenye kumbukumbu zetu tukakumbuka kwamba Bishop Gwajima aliweza kupostiwa na ukurasa wa Freemasonry ambao unamilikiwa na Freemasonry Tanzania, na hapo awali ulikuwa ukisimamiwa au ulikuwa ukitumika, ulikuwa ukurasa rasmi wa kiongozi wa Freemasonry East Africa ambaye hivi sasa ni marehemu anayefahamika kwa Sir Andy Chande. Na kwenye ukurasa huo ambao uliposti picha ya Gwajima tarehe 23 Oktoba mwaka 2017 uliweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika, "A creative man is motivated by the desire to achieve, not by the desire to beat others." Wakimaanisha kwa Kiswahili, mtu mbunifu anahamasishwa na tamaa ya kuweza kufanikiwa na sio kupiga wengine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama onyo kwenda kwa Dr. Gwajima, kitu ambacho kilionyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kumtokea endapo ataendelea na tabia ya kupiga wengine. Na hiki ndiyo kipindi ambacho Bishop Gwajima alikuwa kwenye vita kali na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akimshutumu kuhusiana na elimu yake. Licha ya kuwa kwenye komenti hiyo kwa kipindi hicho watu walianza kujiuliza, je, Bishop Gwajima yupo katika chama hicho cha Illuminati au vipi? Lakini inawezekana kabisa hili lilikuwa ni onyo kutoka kwa Freemasonry kwenda kwa Bishop Gwajima kutokana na kitendo chake cha kuwapiga wengine kama ambavyo yeye anakiita kuwasaga vipande vipande. Je, unahisi kwamba onyo hili la Freemasonry linahusiana chochote na video za ngono ambazo zinadaiwa kuwa ni za Bishop Gwajima? Na je, unahisi Bishop Gwajima ana uhusiano wowote na watu hawa? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili upate taarifa video inapowekwa kutoka Bongo Fasta.